Kombe la kwanza la dunia lilifanyika Uruguay mwaka 1930. Lilihusisha timu 13 ikiwemo Brazil, Mexico, Paraguay, Peru, Romania, USA, Ufaransa, Ubelgiji, Yugoslavia, Argentina, Uruguay na Chile. Kufuatia kutoweka kwa mvuto wa mpira wa miguu kulipelekea rais wa FIFA Julius Rimet kuanzisha mashindano ya kimataifa mwaka 1930. Mashindano hayo yalijulikana kama World Cup na hayo ndiyo yalikuwa mashindano ya kwanza katika historia ya kombe la dunia. Maamuzi hayo yote pia yalichangiwa na mfadhaiko mkubwa wa timu na wachezaji wa Ulaya kuona Uruguay ikishinda medali za dhahabu za Olympic mara mbili mfululizo yaliyofanyika Paris mwaka 1924 na yaliyofanyika Amsterdam mwaka 1928. Katika michuano hiyo zilialikwa timu za Ulaya, Amerika Kusini na Amerika Kaskazini kushiriki michuano hiyo. Kwa sababu ya anguko la kiuchumi, wachezaji wengi wa Ulaya waliogopa kupoteza kazi zao wakirudi kutoka kwenye mashindano hayo. Hivyo walikuwa hawawezi au walikuwa hawapo tayari kuhudhuria kwenye michuano hiyo. Sababu hiyo ilipelekea timu kubwa Ulaya kutoshiriki michuano hiyo ikiwemo Uingereza ambaye alikuwa mshindi mara tatu katika Olympic, Italy, Spain, Ujerumani na Uholanzi katika michuano hiyo hawakuwemo. Japokuwa wakati Uruguay ilikubaliana kulipa gharama za usafiri, Rimet aliweza kuzishawishi timu nne tu barani Ulaya kuweza kwenda kushiriki kwenye michuano hiyo ambazo ni Ufaransa, Romania, Yugoslavia na Ubelgiji ndio waliopata nafasi kwenda kushiriki katika michuano hiyo. Huku nchi ya Romania, King Carol alichagua timu yake mwenyewe na kuwapa likizo ya miezi mitatu kwenye kazi zao na kuwapa uhakika wa kazi wakirudi kutoka kwenye mashindano hayo ya kombe la dunia. Kuelekea kwenye mashindano hayo, Uruguay na Argentina walikuwa tishio katika kipindi hicho, wakati Ufaransa, Marekani wao walijitahidi kutoa upinzani katika timu hizo mbili ambazo zilikuwa zinatisha kipindi hiko. Kombe la dunia lilipoanza, mechi ya ufunguzi ilikuwa Ufaransa dhidi ya Mexico, ambapo mchezaji wa Ufaransa Lucien Laurent aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli katika historia ya kombe la dunia, ambapo alishinda goli kwenye dakika 19 na mechi hiyo iliishia Ufaransa kushinda 4-1. Baada ya Ufaransa kufuzu kwenye raundi ya pili, alifungwa na Argentina bao 1-0, huku kwenye mechi hiyo kulikuwa kuna ubishani mkubwa baada ya refa kumaliza mechi kabla ya dakika 6 kuisha. Pale tatizo lilipogundulika, refa aliwarudisha wachezaji wa Argentina na Ufaransa uwanjani kurudi kumalizia hizo dakika zilizobaki. Baada ya kuwafunga Ubelgiji, Marekani ilifanikiwa kuingia robo fainali na kuwafunga Paraguay, kisha kuingia nusu fainali na kukutana na Argentina. Nusu fainali Marekani walifungwa 6-1 na Argentina. Licha ya kipigo hicho cha 6-1, lakini Marekani imebaki kuwa historia kwao. Kufika nusu fainali ndiyo hatua yao kubwa kufika katika michuano ya kombe la dunia tangu mwaka 1930. Kwenye fainali ya kombe la dunia lililofanyika Julai 30 mwaka 1930, mashabiki 93,000 walishuhudia Uruguay wakiwafunga Argentina 4-2 kwenye fainali hiyo. Na hapo ndipo Uruguay ilipoandika historia kuwa ni timu ya kwanza kushinda kombe la dunia katika historia ya soka. Kwa kufungwa kwenye fainali hiyo ni mara ya pili kwa Argentina kufungwa na Uruguay. Fainali ya kwanza ilikuwa kwenye Olimpiki iliyofanyika mwaka 1928. Jose Nasazzi aliyekuwa mchezaji wa Uruguay, ni beki ya kati na ni kapteni, alichaguliwa kuwa mchezaji bora Wa michuano hiyo, huku Guillermo Stabile ambaye alikuwa mshambuliaji wa Argentina alifanikiwa kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo.